Karibu sana katika sehemu hii ya nne iitwayo Sikio la Kufa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Pius Lovi Kijogoo anayepatikana kwa nambari ya simu 0757 23 83 04. Msimuliaji wako ni mimi Mr. Director Oen. Nitakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii iitwayo Sikio la Kufa. Waandaaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi ambazo zimeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application bure kabisa Play Store iitwayo Simulizi Mix. Lakini pia kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1 utaweza kuwa karibu na kupata kazi zote zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Instagram, Facebook page na Twitter tunapatikana kwa jina la Simulizi Mix. Tufollow uweze kuwa karibu nasi na kuburudika na kazi nyingi tunazokuwa tunaweza kuziandaa. Katika sehemu ya tatu tuliishia wakati Salome akiwa ameshafanya mapenzi na shemeji yake aliyekuwa ametoroka kazini mara moja kumfuata Salome nyumbani. Na hata walipomaliza na mahaba hayo ndipo shemeji aliporejea kazini, lakini Salome alibaki nyumbani akiwa amekaa mahali akawa anajisemea maneno ya kujisifia yeye na shepu lake kwamba anapendeza sana na anawavutia watu wengi, akisema, niacheni nichie kwa dharau Salome mimi kwa shepu halisi na sio la kununua la mchina shutu vijuso lenu hilo, niachieni nile raha na shemeji langu la upwee. Ni hapa tunapoendelea sehemu ya nne ya simulizi hii iitwayo Sikio la Kufa. Mida nayo ilizidi kusonga mbele, hatimaye ilitimia saa 12:30 jioni. Kiupepo kikali kilikuwa kikivuma ukipelekea vumbi kali kutimka. Salome akiwa jikoni akiandaa chakula, ndipo dada yake naye akafika kutoka kazini. Salome akampokea mkoba huku akisema, "Shikamoo dada." "Maraba, hujambo?" "Sijambo dada, pole na kazi." "Asante, nishapoa." "Aya dada, karibu ndani." "Asante sana mdogo wangu." Aisha aliingia zake ndani ili apate kupumzika japo dakika kadhaa, kwani alikuwa amechoka sana kutokana na foleni aliyokutana nayo njiani, hasa wakati ule wa jioni. Tayari Salome alikuwa ameivisha chakula na kukiweka mezani. Ilipofika saa 2 kamili za usiku, John akawa amerejea kutoka kazini, ndipo Aisha akampokea kwa tabasamu nzuri, akamshika mkono na kumsindikiza mpaka chumbani. Kisha Aisha akaandaa maji na taulo akavipeleka bafuni ili mumewe apate kwenda kuoga. Salome aliingia chumbani kwake akachukua kanga yake moja na kujifunga. Ila kanga hiyo ilikuwa na maandishi yaliyosomeka hivi: shemeji ananitosha mie. Na alikuwa akipita mara kwa mara mbele ya alipokuwa amekaa dada yake ili aweze kuyasoma vizuri maandishi yale. Hatimaye Aisha aliweza kuyaona yale maandishi kwa ukaribu kabisa. Alisikitika sana huku akitikisa kichwa chake katika hali ya huzuni. Wakiwa mezani wakiendelea kupata chakula, ndipo Aisha akauliza, "Hivi mdogo wangu Salome, hiyo kanga uliovaa maandishi yake umeyasoma vizuri?" Ndipo Salome akajibu, "Ndiyo dada, nimeyasoma vizuri kabisa, tena nimeelewa kiundani anachomaanisha." Aisha alikuwa mkali ghafla misli ya nyati, kwani alianza kugomba ovyo huku akisema, "Naona mdogo wangu Salome heshima imekushuka. Mbona umekuwa mpumbavu kiasi hicho? Tambua hapa uko chini yangu na naweza kukurudisha kijijini saa hizi usipate mtu yoyote wa kukutetea. Kumbuka kukupenda, kukujali na kukuthamini, unaniona kama mimi mjinga na limbukeni asiyekuwa na maana, si ndio?" Salome alichukizwa sana na maneno ya dada yake, hivyo hakutaka tena kuendelea kula, bali alisimama na kuelekea chumbani kwake. Kumbe Salome alipofika huko alichukua tena kanga nyingine iliyoandikwa hivi: mimi ni pweza, mambo yangu hutoyaweza. Baada ya Salome kumaliza kujifunga kanga ile, alirudi tena mezani huku akiwa amesimama kwa dakika kadhaa, ndipo Aisha aliacha kula ili amtazame vizuri mdogo wake anataka kufanya nini. Akashangaa kuona Salome kabadili tena kanga huku ikiwa na mjumbe wenye utata tena.
Aisha alikasirika sana kwani moyo wake ulijawa na ghadhabu, akasimama kwa fujo kisha akamfuata Salome na kumtandika kibao kizito. Salome alianza kulia. John alikasirika huku akimgombeza mke wake. Mke wangu, wewe mbona una kichwa kigumu sana? Nilishakukataza kabisa kumpiga shemeji. Kwa nini lakini unakuwa hutaki kunielewa? Kwani wewe mara ya mwisho umepigwa lini? Tena nakuomba ukome tabia yako hiyo mara moja. Wakati John akizungumza, Aisha naye alikuwa akimjibu kwa sauti ya juu kwa akisema, kwa hiyo mdogo wangu kuvaa kanga za mafumbo wewe unaona ni vizuri? Unanipa mashaka. Kwa nini unamtetea? Au mna mambo yenu ya asili ambayo siyajui? Nakuomba unisikilize kwa utulivu kabisa kipenzi changu John. Siku zote dunia haijawahi kumficha mnafiki, ipo siku dunia itawaumbua. Sijui mtazificha wapi nyuso zenu. Kwa nini wewe mume wangu umekuwa na tabia ya ajabu sana na kufananisha na sikio la kufa? Yaani hata wewe umegoma kubadilika kabisa, husikii la mwadhini wala la mnadi swala. Maneno hayo ya Aisha yalimkasirisha sana John mpaka akaanza kugomba ovyo huku akisema, mbona unanikosea heshima? Au umepata mwanaume mwingine huko mtaani ndio maana umekuwa na kauli mbovu? Kwanza naomba unitake radhi, unasema kuna kitu kinaendelea kati yangu mimi na shemeji Salome? Kweli wewe mwanamke ni mpumbavu, unatumia mdomo wako vibaya. Nakupa tahadhari, ukitaka salama yako ya dunia, zuia ulimi wako, Aisha. Aisha hasira zilizidi kuutawala moyo wake, akajikuta machozi yakimchuruzika huku akiwa ameng'ata meno yake, ndipo akasema, wewe endelea na uhuni wako, tutaona mwisho wake. John kauli hiyo ilimkwaza, ndipo akauliza, eti unasemaje? Yaani unaniita mimi muhuni? Sasa ngoja nikuoneshe uhuni wangu ulipo. Itaendelea. Katika sehemu hii special dedication zimuendee Angelique Takuritimana ambaye katika sehemu ya 15 ya simulizi ya Mzimu Uliorejea anasema simulizi nzuri sana kaka Felix, tunaomba muendelezo. Zena Kailo katika sehemu ya 24 ya simulizi itwayo Msimamo Wangu anasema mashallah, nimependa sana Simulizi Mix. Asante sana Zena Kailo, napenda kujua uko nchi gani. Next wakati ujao utakapo comment hakikisha umeandika uko nchi gani. Salim Kulwa katika simulizi fupi itwayo Mama Uko Wapi anasema si tulioacha watoto mbali tunaumia jamani, kutafuta maisha huku jamani. Sudi Juma kwa mara nyingine katika simulizi ya Dunia ya Mbali anasema Mungu awajaze afya tele, Simulizi Mix nzuri kutuelimisha. Ningewatakia maisha marefu Owen, Felix, Tifa, nawapenda sana. Asante sana Saudi Juma, kokote uliko, utakapo comment wakati ujao andika upo nchi gani au hata mkoa gani ili tuweze kujua mdau wetu tunapatikana wapi. Asante Idaya Yusufu, Bizula Seketo, asanteni sana katika simulizi ya Msimamo Wangu, mmeweza kutoa comment zenu pale. Beatrice Peter, asante mno katika Msimamo Wangu sehemu anasema Mungu akubariki sana kaka Felix, nafarijika mno kwa kusikiliza simulizi zenu. Asante sana Beatrice Peter. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri itwayo Sikio la Kufa, ambalo vyote vile utakuwa umeitikia kwamba halisikii dawa. Tunaweza kumuona John akiendelea kufanya mambo ya ajabu na shemeji yake, lakini kila mke wake anapotaka kuyazuia, John anakuwa upande wa shemeji yake kuliko mke wake. Nini hatima ya wawili hawa ndani ya nyumba hii moja? Yaani hatima ya Salome na shemeji yake katika penzi la wizi. Usikose basi kuungana nami katika sehemu inayofuata, yaani ya 5, kuweza kujua nini hasa kiliendelea.